Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi mbalimbali duniani walaani mauaji ya rais wa Haiti Jovenel Moise. Maandamano yashuhudiwa katika mji mkuu wa Kenya Nairobi kuitaka serikali kuondoa masharti makali ya kupambana na virusi vya korona. Na rais mwanzilishi wa Zambia Kenneth Kaunda azikwa licha ya utata ulioibuka. Swadakta, ni matumaini yangu kwamba umheri wa afya popote ulipo mtazamaji, ambapo ni Jumatano nyingine tunapokutana hewani katika matangazo yetu ya Duniani Leo, na kama ilivyo ada tutakuletea mengi ikiwa ni pamoja na ripoti za waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Kufuatia kuuawa kwa rais wa Haiti Jovenel Moise, viongozi mbalimbali kote duniani wamelaani kitendo hicho. Rais wa Marekani Joe Biden ameyaita mauaji hayo kuwa ya kushtusha na akaahidi kwamba utawala wake utatoa msaada kwa nchi hiyo kwa uchunguzi kuhusu shambulizi hilo. Tumeshtuka na kusikitika kusikia mauaji ya kutisha ya Rais Jovenel Moise na kushambuliwa kwa mkewe Martine Moise, Biden amesema katika taarifa kutoka hapa Washington. Rais Moise aliuawa kwa kupigwa risasi na washambuliaji wasiojulikana katika makazi yake ya kibinafsi jana usiku, katika kile ambacho waziri mkuu wa mpito nchini humo amekiita kitendo kisicho cha kibinadamu na cha kinyama. Mke wa Moise alijeruhiwa na alikuwa amepata ama akipata huduma za matibabu, Waziri Mkuu Claude Joseph alisema katika taarifa. Shambulio hilo lilitokea wakati wa wimbi kubwa la vurugu zilizochochewa kisiasa katika taifa hilo masikini la Caribbean. Haiti ambayo imegawanyika kisiasa na inakabiliwa na changamoto kubwa za kibinadamu na uhaba wa chakula inashuhudia hofu ya machafuko zaidi. Joseph amesema kwamba hatua zote zitachukuliwa kuhakikisha kwamba kuna uendelevu wa serikali na kulinda taifa. Mapema leo milio ya risasi ilisikika katika sehemu mbalimbali za mji mkuu Port-au-Prince, ambao umekuwa ukikabiliwa na ongezeko la vurugu wakati magenge yakipigana wenyewe kwa wenyewe na kukabiliana na polisi yakitaka kuchukua udhibiti wa baadhi ya mitaa. Wakati huo huo, Jamhuri ya Dominican imetangaza kufungwa kwa mpaka wake na Haiti kufuatia kuuawa kwa rais huyo. Kwingineko, mazishi ya rais mwanzilishi wa Zambia Kenneth Kaunda yamefanyika leo Jumatano licha ya changamoto iliyowasilishwa mahakamani na mmoja wa watoto wake dhidi ya eneo lake la mazishi. Mtoto wake Kaunda, Kaweche Kaunda, jana aliwasilisha hoja hiyo kupinga mpango wa serikali wa kuuzika mwili wa baba yake katika eneo lililotengwa kwa mazishi ya marais, akisema kwamba ni kinyume na matakwa ya kiongozi huyo. Kaweche alisema azima ya mwisho ya baba yake ilikuwa ni kuzikwa nyumbani kwake karibu na mkewe Betty ambaye alifariki zaidi ya miaka 10 iliyopita. Wakili mkuu wa serikali alisema kwamba serikali haikupewa amri yoyote ya mahakama dhidi ya mazishi kufanyika katika eneo hilo la mazishi. Kaunda alitawala Zambia kutoka mwaka 1964 wakati taifa hilo la kusini mwa Afrika lilipopata uhuru wake kutoka kwa Uingereza hadi aliposhindwa katika uchaguzi wa mwaka wa 1991. Alifariki tarehe 17 mwezi jana katika hospitali ya kijeshi mjini Lusaka. Dazeni za waandamanaji wenye ghadhabu wamepambana na polisi katika mji mkuu wa Kenya Nairobi hii leo Jumatano, wakitaka kukomeshwa kwa amri za kutotoka nje na pia kusitishwa kwa masharti mengine yaliyowekwa na serikali ili kupambana na kuenea kwa virusi vya korona. Waandamanaji hao pia walitaka kumalizika kwa kile walichokiita ukatili wa polisi katika taifa hilo la Afrika Mashariki, haswa dhidi ya vijana. Polisi waliwatawanya waandamanaji hao kwa kufyatua risasi hewani, kutumia gesi ya machozi na vilevile kuwakamata watu kadhaa. Jane Atieno alikuwa ni kati ya waandamanaji hao.
Tunaongelelea kuhusu vijana wetu vile wameangushwa, vile Wameteseka, na sisi tunataka haki yetu, haki yetu itumike. Vijana wetu hawana kazi, vijana wetu wanaangushwa, vijana wetu wameteseka, vijana wetu wamegonjeka sababu ya kukosa kazi, sababu ya kukosa chochote. Tunaomba nchi yetu, tunaomba rais wetu asaidie vijana wetu.
Kuna viongozi ambao kweli wanaona taifa kama chombo ambacho wanaweza kitumia kupata manufaa kama wachache dhidi ya wengi. Tungependa kuzindua hivi campaign katika taifa nzima na kuhakikisha kwamba baada ya Nairobi tutaenda katika sehemu zingine za taifa kuhimiza Wakenya kwamba lazima tujisimamie kidete, tupiganie haki zetu na tuhakikishe kwamba tunawachagua na kujenga taifa ambao inatutumikia sisi kama Wakenya ambao tuko na haki za kikatiba.
The kazi ambayo they give the vijana kwa mtaa sio kusafisha barabara, ni kufanya kazi ambayo inaeleweka, kazi ambayo inasaidia nchi, kama ni upanzi wa miti, kama ni kujenga barabara, sio kazi tu ya kufagia fagia ili watu waibe pesa.
Serikali ya Kenya kwa sasa imeweka amri ya kutotoka nje nchini kote kutoka saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri hadi tarehe 27 mwezi huu kama sehemu ya masharti ya kupambana na COVID-19. Usafiri wa ndani kwenda maeneo ya magharibi mwa nchi pia umepigwa marufuku mpaka tarehe hiyo 27 mwezi huu, huku mikusanyiko ya umma pia ikipigwa marufuku kwa sasa. Shughuli nyingi katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, zimesita tangu Rais Yoweri Museveni kutangaza masharti makali ya siku 42 ili kupambana na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wa COVID-19. Usafiri wa magari ya umma na ya kibinafsi pia umepigwa marufuku kote nchini isipokuwa magari ya wahudumu muhimu na wale wa dharura tangu amri ya pili ya kufunga kabisa shughuli za biashara katika taifa hilo la Afrika Mashariki kutangazwa tarehe 18 mwezi uliopita. Abdu Shakur Abud anayo ripoti kamili.
Amri hiyo mpya ya kujaribu kuzuia kusambaa zaidi kwa virusi vya korona inapiga marufuku kufunguliwa masoko na maduka yote yasiyouzwa chakula katikati ya jiji hilo kuu la Kampala, isipokuwa wachuuzi wa chakula fresh peke yake, lakini chini ya masharti makali. Chini ya masharti hayo, ili masoko ya chakula kuruhusiwa kufanya kazi, ni kwa wachuuzi kutoruhusiwa kurudi nyumbani ili kupunguza uwezekano wa kusambaza ugonjwa huo ambao umesababisha vifo vya Waganda 1900. Josephine Navuga, mchuuzi katika soko hilo la Nakasero, anasema maisha yamekuwa magumu chini ya masharti hayo.
I'm a single mother. I have kids at home.
Mimi ni mama nisiye na mume.
The elder one is 14, so I left them there alone.
Nina watoto nyumbani na mkubwa wao ana umri wa miaka 14, na hivyo nimewaacha peke yao, lakini kawaida ninakwenda mwishoni mwa wiki.
But normally I go there like on a weekend. So I feel the pain of leaving them at home alone.
Hivyo ninahisi machungu ya kuwaacha peke yao nyumbani.
So I don't have anything to do apart from to stay here.
Sina jambo lingine la kufanya isipokuwa kubaki hapa, angalau ninaweza kupata chochote kuwalisha bila kuambukiza moja kwa moja na COVID-19.
At least I can look for something they can eat. And not to take direct the COVID whatever.
Maoni hayo ya Navuga yanasikika kote katika soko hilo ambalo nusu limefunikwa kwa mabati na wengine wanalala nje kando ya meza yao ya kuuza chakula au kibanda wakati wa baridi kali hivi sasa huko Kampala. Megan Kiza ni mchuuzi mwingine kwenye soko hilo, na anapofunga kibanda chake analiambia shirika la habari la AP kwamba changamoto kubwa ni kulala chini kwenye sakafu nje.
Ekinkosezza okusula mu katale, enneebaka twebaka bubi.
Miongoni mwa changamoto tunazokabiliana nazo ni sehemu ya kulala.
Kale muzeeyi wadde yatuyamba n'atuwa naye enneebaka yo.
Ingawa serikali inatupatia vyandarua vya kuzuia mbu, hali ya kulala bado ni mbaya sana. Tupo nje, tunapigwa na mvua wakati tunapolala, na kila siku tunapoamka tuna maumivu ya viungo vya mwili, maana hatuna magodoro mazuri ya kulalia.
Enkuba bw'etonnya etukosa, ne twebaka awo wansi, ogenda okwetuza ng'olubiriizi lwonna luku.
Soko la Nakasero linapatikana katikati ya Kampala na ndilo soko kuu jijini humo lenye karibu wachuuzi 1000 na ni mojawapo ya chanzo kuu cha kusaidia masoko madogo madogo katika sehemu mbalimbali za jiji hilo. Janga la COVID-19 na masharti ya kufunga shughuli zote za usafiri na biashara, hasa wakati huu wa wimbi la tatu, zimedhuru sana uchumi wa Uganda.
Na kufungwa huko kuna maana hakuna biashara nzuri hata kwa wachuuzi hao wa soko la Nakasero walioruhusiwa kufanya biashara. Haruna Ntambazi, katibu wa kamati ya usimamizi wa soko hilo, anasema wachuuzi wengi hawajui la kufanya kwa vile hakuna biashara na huenda kafunga karibuni, ikiwa imebaki wiki 3 tu kabla ya muda wa masharti kumalizika.
Vendors are really in a bad situation because their profits are reduced.
Wachuuzi wetu wako katika hali mbaya sana kwa sababu faida waliokuwa wanapata imepungua sana.
When their profits are reduced, that means they don't have any capital.
Faida zinapungua, ina maana huna rasilimali na hivyo huwezi kununua bidhaa zaidi kutoka kwa wakulima wasiokubali kukopesha na hivyo hakuna pesa zinapatikana.
And when they don't have capital, that means they get the products from the farm suppliers.
Kwa sasa kilichowabakia wachuuzi hao sawa na wafanyabiashara wengine ni kuwa na matumaini hali itakuwa nzuri karibuni na janga litapungua na maisha yatarudi tena kuwa ya kawaida. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Rais wa wilaya ya Brooklyn Borough Eric Adams ameshinda uteuzi wa chama cha Democrat kugombania kuwa meya wa New York Jumanne, nafasi ambayo imemweka kapteni huyo wa zamani wa polisi ambaye aliongeza ulinzi kuwa kiongozi ajaye wa jiji kubwa zaidi Marekani. Matokeo ya uchaguzi wa awali ambayo yaliwekwa mtandaoni Jumanne usiku kupitia mfumo mpya wa jiji ulionyesha Adams akiwa anaongoza kwa kiwango kikubwa kuwapita wapinzani wake wiki mbili baada ya siku ya uchaguzi. Ikiwa imesalia kura 8,000 kuhesabiwa, Adams alionekana kuongoza kumpita kiongozi wa zamani aliyehusika na masuala ya usafi Kathryn Garcia kwa 1% ama kura 8,426 zaidi. Shirika la habari la Associated Press lilitangaza ushindi wa Adams mara tu baada ya matokeo kutolewa. Zimbabwe kuanzia leo itaachilia noti mpya ya dola 50 kuingia katika mzunguko ambayo ni kubwa zaidi kuchapishwa toka kuanzishwa kwa dola ya Zimbabwe. Dola 50 ya Zimbabwe ina thamani sawa na senti 0.60 za dola ya Marekani. Noti mpya ilizinduliwa Jumanne na Benki Kuu imeeleza kwamba itasambazwa dola milioni 360 kupitia katika benki za nchi hiyo. Noti hiyo imetolewa baada ya mfumuko wa kifedha kufanya watu kubeba noti nyingi mno kwa ajili ya kufanya manunuzi ya kawaida. Noti hiyo imewekwa picha ya shujaa aliyepinga ukoloni Mbuya Nehanda. Meli ambayo ilizuia usafiri kwenye mfereji wa Suez mwezi Machi mwaka huu na kuleta msukosuko katika biashara duniani hatimaye inaondoka katika himaya ya bahari ya Misri baada ya kutiwa saini makubaliano ya fidia baina ya wamiliki na kampuni za bima. Katika tukio ambalo lilionyeshwa kwenye televisheni, meli ya Ever Given iliondoa nanga baada ya kushikiliwa kwa miezi mitatu. Kwa kipindi chote hicho, meli hiyo imekuwa ikishikiliwa katika eneo la kati karibu na mfereji wa Suez. Na waokozi wamefanikiwa kupata miili zaidi ya watu 9 ikiwa ni siku moja baada ya ajali ya ndege kutokea katika eneo la ndani nchini Russia, kwa mujibu wa serikali. Ndege ya Antonov iliyokuwa ikibeba watu 26 ilianguka Jumanne karibu na mji iliyokuwa ikienda wa Palana katika eneo la Kamchatka, ikijaribu kutua katika hali ambayo inaelezwa ilikuwa ni mbaya kwa hali ya hewa. Mabaki ya ndege yalikutwa Jumanne usiku katika eneo la mlima uliopo katika mwambao wa bahari. Operesheni za uokozi zilisimamishwa mpaka leo asubuhi baada ya kuwa ni vigumu kufika katika eneo hilo kutokana na giza. Gavana wa Kamchatka Vladimir Solodov ameliambia shirika la habari la serikali TASS kwamba miili hiyo ilitolewa katika maji. Waziri wa mambo ya dharura wa Russia amesema miili 9 imepatikana na mmoja umetambuliwa. Vyombo vya habari vya Russia jana Jumanne viliripoti kwamba kati ya wafanyakazi 6 wa ndege hiyo na abiria 22 hakuna hata mmoja aliyenusurika.
Shukran sana Idi Ligongo kwa mkusanyiko huo wa habari mbalimbali kutoka kote duniani. Tunachukua mapumziko mafupi, wakati tukirejea tunaomba usiondoke karibu na televisheni yako, kwani tuna mengi ya kukuarifu katika sehemu hiyo, ambapo pia tutakuletea taarifa za teknolojia. Tukutane katika sehemu ya pili, lakini kabla ya hapo kukumbusha tu ni kwamba viongozi mbalimbali wamelaani mashambulizi yaliyofanyika nchini Haiti. Tuonane.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Na karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Zaidi ya theluthi moja ya wakazi wa jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji wamehama nyumba zao kufuatia ongezeko la uasi unaodaiwa kufanywa na kundi lenye uhusiano na Islamic State. Shirika la Msalaba Mwekundu ICRC linaripoti kwamba hivi sasa watu hao wanaishi katika hali mbaya mno katika miji mbalimbali katika mkoa huo. Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi.
Ana Ayuba hafahamu mahala alipo mtoto wake wa kiume. Yeye anatokea Quissanga huko kaskazini mwa Msumbiji, lakini alilazimika kukimbia kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi yanayofanywa na wanamgambo katika jimbo la Cabo Delgado. Hii leo Ayuba anaishi na mabinti zake katika makazi yaliyotengenezwa kwa vyandarua vya plastiki pamoja na mwanzi.
Mtoto wetu wa kiume ametengwa na sisi na hatujui yupo katika jimbo gani na ikiwa yupo hai au la, kwa sababu kama tungejua amekufa tungechukulia jambo hili kihivyo, lakini hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hatufahamu chochote.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC inasema inazidi kuwa na wasiwasi kutokana na hali inayozorota kwa haraka huko Cabo Delgado. Zaidi ya watu 800,000 wamekoseshwa makazi tangu mwaka jana kufuatia mashambulizi ya hapa na pale. Hiyo ni zaidi ya theluthi moja ya idadi ya watu katika jimbo ambalo lilikuwa tayari na hali ya umasikini na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. ICRC inasema mmiminiko wa watu kwenye miji umepelekea shida kwa huduma za afya pamoja na maji, na kwamba hali hiyo ni mbaya zaidi katika maeneo karibu na visiwa. Watu walifanya safari ya hatari kuvuka bahari ili kuwafikia, wakiwasili bila ya chochote isipokuwa nguo zao. Melanie Isabel Broi anafanya kazi na ICRC.
So here on Matemo Island and in
Kwa hivyo hapa kwenye kisiwa cha Matemo na katika visiwa vinavyozunguka wilaya za Ibo, watu wanakosa mahitaji mengi muhimu. Wana upungufu wa chakula, ukosefu wa huduma ya msingi ya afya na pia wameathiriwa sana na hali hii.
Msumbiji ni moja kati ya nchi maskini sana duniani. Wachambuzi wanasema imekuwa rahisi kwao kujiunga na uasi wenye uhusiano na Islamic State huko Cabo Delgado kutokana na umasikini pamoja na ukosefu wa ajira. Shambulizi kwenye mji wa Palma mwezi Machi mwaka huu lilisababisha zaidi ya watu 60,000 kukoseshwa makazi na maelfu zaidi bado hawajulikani walipo. Mwezi uliopita, mataifa ya kusini mwa Afrika yaliidhinisha kupelekwa kwa wanajeshi kadhaa nchini Msumbiji ili kusaidia kupambana na ghasia zilizopo huko. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Shukran sana Mkamiti. Tunisia imewasilisha rasimu ya azimio kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York linaloitaka Ethiopia kusitisha hatua ya kujaza maji kwenye bwawa lenye utata kwenye mto Nile la Grand Renaissance. Vyanzo vya kidiplomasia vimesema serikali zote mbili zimekuwa zikiisihi Addis Ababa kutia saini makubaliano ya dhati juu ya uzalishaji au ujazaji wa maji na shughuli nyingine za bwawa hilo na kulitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulishughulikia suala hilo. Rasimu ya azimio iliyoonekana na shirika la habari la Ufaransa AFP inatoa wito kwa Misri, Ethiopia na Sudan Kuanza tena mazungumzo kwa mwaliko wa pamoja wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ili kukamilisha katika kipindi cha miezi 6 maandishi ya makubaliano ya dhati juu ya kujazwa kwa maji kwa bwawa hilo. Wakati hatua hiyo ikitishia kuzidisha mvutano, Tunisia ambayo ni mwanachama asiye wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa iliomba mkutano huo wa dharura kufanyika kesho Alhamisi kujadili bwawa hilo kwa niaba ya Misri na Sudan. Wakati huo huo, Saudi Arabia inaziunga mkono Misri na Sudan katika mzozo wao mkali na Ethiopia kuhusiana na bwawa hilo. Rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter na mkewe Lady Rosalynn Carter wanasherehekea miaka 75 ya ndoa yao leo Julai 7. Mwandishi wa VOA Ken Farabaugh anaripoti na Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Jimmy Carter anakiri alipokuwa na umri wa miaka 21 alimuoa mpenzi wake Rosalynn Smith ambaye alikuwa na umri wa miaka 18. Wakati huo hakujua kitakachojiri.
When I asked Rosalynn to marry me first time, she said no.
Lakini nilihakikisha nitamsumbua kwa hilo na baadaye hatimaye alikubali na tulioana Julai 7 mwaka 1946 huko Plains, Georgia. Miaka 75 baadaye, rais wa zamani anasema moja ya siri kubwa ya mafanikio katika ndoa yao ya muda mrefu ni nafasi.
And so we've had a kind of a policy that
Tuna maelewano fulani ambayo tulikubaliana, kila mmoja ampe mwenzake mwanya wa kutosha kufanya mambo yake mwenyewe, na pia tulijaribu kufanya mambo mengine pamoja. Tulijaribu kulitekeleza hilo kwa vizuri zaidi. Tulikwenda kukimbia kwenye theluji nilipokuwa na umri wa miaka 62 na yeye alikuwa na miaka 59. Tulikwenda kuangalia ndege na kucheza tennis na fly fishing. Kwa hiyo tulikuwa na mambo ambayo tulifanya pamoja.
Carter anasema mara nyingine mkakati huu hauzuii kutokukubaliana, lakini ulipunguza mivutano.
We get angry often, but we try to get over it before we go to sleep.
Jimmy and Rosalynn Carter have
Jimmy na Rosalynn Carter wana ushirika wenye mafanikio makubwa sana katika historia ya urais wa Marekani.
Jonathan Alter ni mwandishi wa kitabu His Very Best Jimmy Carter A Life. Anasema Carter huenda asingekuwa rais bila msaada wa Rosalynn kwenye kampeni yake na kufanikiwa katika kinyang'anyiro cha White House mwaka 1976.
And Rosalynn is the more
Rosalynn ni mjanja kisiasa kati yao.
What if the husband and wife had a different feeling about politics? I think they would fight a lot.
Luckily, Rose and I have agreed most of the time, particularly in 1976.
Alter anasema uhusiano wa Carter ni wa kihistoria na usio wa kawaida.
Because Jimmy and Rosalynn Carter had such a
Kwa sababu Jimmy na Rosalynn Carter walikuwa na uhusiano wa karibu sana binafsi ndani ya ndoa yao, karibu sana kwa kiasi kikubwa kuliko Franklin na Eleanor au Bill na Hillary. Hii ilimpa Rosalynn Carter ushawishi mkubwa katika maamuzi aliyoyafanya mume wake.
And I think that's what developed.
Nilikuwa na mshauri, nadhani hicho ndicho ambacho kiliendeleza uhusiano wetu. Tulikuwa tunaheshimiana. Nilimheshimu alichofanya yeye na yeye aliheshimu kile ambacho mimi nilikuwa nafanya, na kuanzia hapo umekuwa ni uhusiano mzuri sana.
Tangu kuondoka White House mwaka 1981, kina Carter wamekuwa wakipambana na magonjwa na kuhamasisha demokrasia kote duniani kupitia taasisi isiyo ya kiserikali ya Carter Center. Hivi karibuni wapendwa hao wawili walipata matatizo ya kiafya na kubaki katika nyumba yao huko Plains, Georgia, ambako wanasherehekea miaka 75 ya ndoa yao pamoja na wanafamilia na marafiki.
They could live any place in the world they wanted.
Wangeweza kuishi sehemu yoyote duniani ambayo walitaka, lakini wako salama hapa. Tunawahudumia vizuri, tunawapenda. Nao wanafahamu hilo. Wanapenda kutoka na kutembea mitaani hapo mjini kama walivyokuwa wakifanya walipokuwa watoto.
Pia ni nyumbani ambako siku moja watabakia milele watakapoiaga hii dunia, kwenye eneo la makaburi karibu na bwawa la samaki wanalolipenda. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, hebu fikiria mtazamaji, unaingia kwa gari lako lakini iwapo umlevi haligurumi. Wanasayansi hapa Marekani wamezindua teknolojia ambayo inakusudiwa Kuokoa maisha ya maelfu ya watu. Kila mwaka takriban watu 10,000 hupoteza maisha yao hapa Marekani pekee kwa sababu ya ajali zinazosababishwa na madereva walevi. Iwapo makampuni makuu ya kutengeneza magari yatakumbatia teknolojia hii, ajali nyingi za barabarani kote duniani zitaepukika. Sasa kutoka meza ya sayansi na teknolojia, nampisha mwenzangu Harrison Kamau akueleze zaidi.
Sio wengi wanaofikiria kuhusu hatari yoyote kabla ya kuanza kuendesha magari yao. Gurumisha gari, anza kuendesha. Lakini katika siku za usoni huenda hilo lisiwezekane iwapo ni walevi.
Two technologies are being explored,
Mfumo mpya unaotengenezwa ili kutumika kwenye magari unatumia sensa zinazopima kwa haraka kiwango cha ulevi kwenye damu yako. Iwapo kinazidi kiwango rasmi, gari halitaondoka. Sensa hizo za pumzi ambazo zimewekwa katika sehemu mbalimbali za gari zinapima pumzi ya dereva.
and the sensor can compare the two.
Kwa kutumia miale ya infrared, mfumo huo unapima mchanganyiko wa gesi ya carbon dioxide na kiwango cha ulevi kilichoko kwenye pumu ya dereva. Sensa zilizowekwa kwenye kibonyezo cha kugurumisha gari au kwenye usukani zinapima viwango vya ulevi kwa kuangazia miale ya infrared kupitia vidole vya dereva. Programu hii itwayo Driver Alcohol Detection System, ABDADS kwa kifupi, ambayo inaungwa mkono na baadhi ya makampuni makubwa ya kutengeneza magari, inakusudia kupunguza zaidi ya vifo 1000 vinavyotokana na uendeshaji magari na madereva walevi kila mwaka hapa Marekani. Robert Strausberger ni rais mkurugenzi mkuu wa DADS.
And that is really ultimately our goal.
Na hilo haswa ndilo lengo halisi la programu hii, ni kumaliza kabisa kile ambacho tunaweza kukimaliza na mwishowe kumaliza huzuni ambao huzipata familia kutokana na ajali hizo.
The Driven to Protect Initiative.
Jimbo la Virginia lilikuwa la kwanza kufanyia majaribio sensa hizo na kupata maoni ya washiriki. George Bishop ni afisa wa idara ya usajili wa magari katika jimbo la Virginia.
When we as a team looked at the technology, it became very clear to me.
Tulipotazama teknolojia hiyo kama timu, ilikuwa bayana kwangu kama ni teknolojia iliyo na uwezo wa kukinga mtu kutokana na ajali, kama tu ilivyo anapokuwa amejifunga mkanda wa gari.
Kuna sababu nyingi zinazowapatia matumaini watafiti ambao wamebuni teknolojia hii inayotajwa na watafiti kama hatua kubwa katika juhudi za kukabiliana na maelfu ya ajali zinazosababishwa na walevi kote duniani na kupelekea maafa na majeraha ambayo yanaweza kuepukika kwa urahisi. Harrison Kamau, meza ya teknolojia, VOA, Washington DC.
Bila shaka ni teknolojia mambo leo. Wengi wanasubiri kuona kama wakati wakimaliza hapa Marekani itakwenda wapi. Kama nchi za Afrika pia kuna ajali nyingi ambazo hutokana na madereva ambao ni walevi. Basi tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili hapa jijini Washington DC, lakini kumbuka kwamba unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu ya voaswahili.com. Unaweza pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii zikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram na Twitter. Na pia unaweza kutazama matangazo haya haya kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Anwani yetu ni @VOA Swahili, na mimi pia unaweza kunifuatilia kwenye Twitter. Anwani yangu ni BMJ Muridhi. Basi tutaonana hapo kesho inshallah. Lakini kukumbusha tu kwa haraka haraka kwamba dunia nzima, viongozi kutoka maeneo tofauti tofauti duniani wanalaani shambulizi ambalo lilipelekea kuuawa kwa rais wa Haiti mapema leo. Basi naondoka kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha matangazo haya. Tuonane hapo kesho. Alamsiki.
Tuzo za Ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.